Leo ni Machi 17. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Patrick Askofu. Patrick alizaliwa mwaka 385 nchini Uingereza. Baba yake alikuwa ofisa wa serikali ya Kirumi na alifanya kazi nchini Uingereza, na mama yake alikuwa ndugu wa karibu wa Mtakatifu Martini wa Tours. Akiwa na umri wa miaka 16, alichukuliwa mateka na wavamizi kutoka Ireland na kupelekwa uhamishoni mahali alipokaa kwa miaka 6 akiwa kama mchungaji akimtumikia Milichi liwali wa Dalaradia. Baada ya hapo alifanikiwa kutoroka na kwenda nchini Ufaransa na kuingia monasteri ya Tours. Kwa vile alikwisha kupiga hatua tayari katika maisha ya kiroho na sala, alitamani kuwafundisha Wairishi wapagani imani, lakini miaka 20 baadaye ilipita kabla ya kurudi tena kwao kuwafundisha kama misionari. Askofu Paradius kutoka Uingereza alitumwa Ireland na Papa Celestini wa kwanza. Hii ni mwaka 430 kwa Wakristo wa Ireland, lakini alikutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa wapagani waliotaka arudi nchini Uingereza, na mara aliporudi alikufa. Baada ya hapo, Patrick akiwa na umri wa miaka 40 aliwekwa wakfu kuwa askofu na akatumwa kuinjilisha katika nchi ya Ireland. Yeye pia mwanzoni alipata upinzani mkali na alitakiwa kurudi, lakini alielekea kaskazini mwa Ireland na kufanikiwa kumuongoa mtawala wa huko aliyeitwa Dichu kwa kutenda muujiza wa uponyaji. Baada ya hapo, Patrick alijenga altare ya kwanza ya Kikristo mahali palipoitwa Sabali. Miaka michache baadaye, machifu wote walikusanyika katika kilima cha Silane karibu na Tara, ambapo Patrick akatumia nafasi hiyo kufundisha imani kwa ujasiri, akifafanua mafundisho juu ya Utatu Mtakatifu. Patrick alitumia mfano wa mti kueleza juu ya Utatu Mtakatifu akisema, Utatu Mtakatifu ni sawa na mti wenye shina moja, mti wenye majani matatu na mti wenye asili moja, lakini nafsi tatu. Kwa sababu ya muujiza aliyoutenda, Mfalme Leogaire wa Slane akampa ruhusa afundishe watu wake dini ya Kikristo. Baada ya muda si mrefu, Ukristo ukaenea katika kisiwa cha Ireland. Ni wakati huu Mtakatifu Patrick alitunga utenzi wake maarufu unaoitwa Sahani ya Moyo wa Mtakatifu Patrick. Ilichukua miaka 7 Mtakatifu Patrick kuinjilisha Konaote na baadaye akainjilisha Ulster, akaenda Meachi, Leinster na mwishowe akaenda Limerick. Yeye na wamisionari wenzake walikamatwa na kufungwa gerezani mara nyingi na hata kutishiwa kuuawa, lakini mwisho wa yote waliachiwa na kuendelea kutangaza Injili, huku machifu pamoja na raia wao wakiongokea Ukristo kwa maelfu. Mwaka 461 Papa aliwatuma maaskofu wasaidizi watatu wakafanye kazi na Patrick. Miaka miwili baadaye Patrick alikwenda Roma kupeleka ripoti ya kichungaji kwa Baba Mtakatifu. Aliporudi aliendelea kusafiri nchini Ireland akianzisha maparokia na majimbo na kuchochea miito ya mapadre wa jimbo. Alianzisha pia nyumba za kitawa na shule za ufundi. Mchango wa Mtakatifu Patrick ni mkubwa sana katika kupanda mbegu ya imani, sio tu katika nchi ya Ireland bali pia barani Ulaya kwa ujumla. Patrick alikuwa mnyenyekevu lakini jasiri wa kupokea mateso na mwenye nia thabiti ya kuokoa roho za watu. Wakati anafariki dunia kule Sabali mwaka 461, alikwisha weka msingi wa kanisa la Ireland. Alifanikiwa kuwaongoa watu wengi kwa muda mfupi hivi kwamba ndani ya miaka 10 aliitwa na viongozi wa serikali kusaidia kufanya mabadiliko katika sheria za nchi zilizowalinda Wakristo. Mpaka mwisho wa maisha yake, Patrick hakuwahi kulegeza kamba katika sala. Hakulegeza kamba pia katika kufunga na kujinyima anasa. Vitabu vyake viwili maarufu, Maungamo pamoja na Waraka kwa Korotiko, vinamfunua kuwa mtu aliyemtegemea sana Mwenyezi Mungu kwa sala katika utume wake. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Machi 17, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Patrick Askofu. Mtakatifu Patrick, utuombee.